Huwa tunajihisi ya kwamba tutakuwa tunaonekana wadhaifu tukienda pia na sisi kuombewa.
The Bible tells us when we are weak, He is strong.
Biblia inatuambia tunapokuwa wadhaifu na wanyonge, yeye ndio anakuwa mwenye nguvu.
And I say, come forward and let His strength be imparted to you.
Ndio maana nikasema tuje mbele ili kwa nguvu yake sisi tuwe na nguvu na uhodari.
So come, come.
Kwa hivyo njoo, njoo, njoo. Unaweza ukaja kwa yeyote yule, simama kwa yule.
This is men and women. Ladies, you get this prayer just as well.
Kwa hivyo wadada pia na nyinyi mnahitaji maombi haya kama wengine. Unaweza ukasimama juu nyuma ya kila mmoja. Simama tu nyuma ya kila mmoja kwa neema.
We all need fathers.
Wote tunahitaji mababa.
So Holy Spirit, we ask you to come.
Roho Mtakatifu, tunakualika uje.
We ask you to come in power,
Tunakuomba uje kwa nguvu.
and we ask you to come in authority.
Tunakuomba uje kwa mamlaka.
We're not sure if we can trust you.
Hatuna uhakika kama tutakuamini.
There are places in us we just don't know.
Kuna nafasi ndani mwetu ambazo hatuna uhakika.
Lord, if we're honest,
Bwana, ikiwa tutakuwa na ukweli, tunakuwa na shaka na wewe.
we doubt you. But we choose today
Lakini tunachagua leo
to believe in the Father's love,
kuamini katika upendo wa ubaba
just as Jesus did.
kama vile Kristo alivyofanya.
Give us faith to trust you, Lord.
Tupe imani ya kukuamini Bwana.
I pray you would open the eyes of our hearts
Ninaomba utafungua macho ya mioyo yetu ili kuweza kujua na kushikilia upendo wako kwetu
to know and to hold on to your love for us and how you fight for us.
na namna unavyopigana vita kwa ajili yetu.
Father, you and Jesus fought for us
Baba, wewe na Kristo mlitupigania sisi pale msalabani.
at the cross. At the cross of Jesus,
Pale msalabani pa Yesu,
the Father and the Son
Baba na Mwana
came and fought a battle against death for us.
walikuja wakapigana kifo, kinyume cha kifo na mauti.
Death in all its forms.
Walipigana juu ya kifo cha kila aina.
Both of the Father and the Son
Baba pamoja na Mwana walikuwa katika uchungu.
were in agony. Jesus could not see his Father.
Yes. Yesu asingeweza kumuona Baba.
The Father watched his Son suffer.
Baba alimuona mwanaye akiteseka.
They were both in agony,
Wote walikuwa kwenye maumivu.
but they were both committed. They were committed to you,
Walikuwa wamewajibika kwako kuona wewe ukiponywa.
to see you healed. Lord, the scripture says you will be a father to the fatherless.
Biblia inasema Bwana, wewe utakuwa baba kwa wasio na mababa.
And we ask you to come and honor that promise.
Tunakuomba uje ukakamilishe hiyo ahadi.
We ask you to shine your healing light
Tunaomba uangaze mwanga wako uponyaji katika zile nafasi, katika yale madonda ya vidonda
into the gaps, into the wounds that our natural fathers left.
ambayo mababa zetu wa kimwili walituachia.
Many of us carry
Wengine wetu wengi tunabeba
the idea that we failed our fathers,
ya kwamba tuliwaangusha baba zetu, tukufanikiwa kwa kuwaheshimu,
that our fathers are disappointed with us.
ya kwamba mababa zetu wamekatishwa tamaa na matendo yetu.
We ask you to break that off, Lord.
Tunaomba Bwana uyavunje hayo kutoka kwetu Bwana.
Bind off that shame that we carry.
Bwana, ondoa kila aibu tunayoibeba.
We give that shame to you, Jesus.
Tunakupa hizo nyororo kwako Bwana.
Break it.
Vunja hizo nyororo Bwana.
Lord, I ask as well that you would come,
Bwana, ninakuomba kwamba utakuja
that you would speak a defining word to each heart,
na utanena neno ambalo litaweka utofauti ndani mwetu,
a word that will uproot
neno litakalong'oa na kuvunja
and crush every cruel and unkind word
kila neno mbovu na neno lililokuwa juu yetu la ubaya lililonenwa juu yetu.
spoken over us. Thank you, Lord. Break the power of these words over us.
Asante Bwana. Vunja nguvu ya maneno yaliyonenwa juu yetu Bwana.
Some of us had fathers that really did try.
Wengine wetu tulikuwa na mababa waliojitahidi kuwa na ubaba,
but they were never fathered themselves.
lakini hata wao wenyewe hawakubabwa pia wao.
They cannot give you what they were never given.
Hawawezi kukupa kile ambacho wao hawakupewa.
They tried, they really did.
Wamejaribu na wao.
So, Lord, we ask you
Kwa hiyo Bwana, tunakuuliza
to take what our earthly fathers did give,
tuondolee kile ambapo baba zetu walitupa,
the good that they did give,
tupe yale mazuri aliyoyafanya, na watanue mipaka ya vile vyema walivyofanya, ili kutia nguvu, ili wakukue kukua kwa kwetu.
and to expand it, to strengthen it, to grow it. Lord, for those of us who have been slaves to our desire,
Wale ambao Bwana tulikuwa watumwa kwa matamanio yetu,
slaves to anger,
ama watumwa kwa hasira,
slaves to sexual sin,
watumwa kwa dhambi za ngono, ama katika uraibu wa ngono.
or to addiction, we ask you now with this Father's heart that you would break us free.
Bwana, tunakuomba kwa hili, kwa neno neema ya ubaba, ukavunje zile nira leo,
Where our wills are weakened,
mahali ambapo mapenzi yetu yanaangushwa,
we have a hard time standing for truth.
tunakuwa na muda mgumu wa kusimamia ukweli.
Strengthen us.
Tutie nguvu Bwana, njoo utupe nguvu kwenye hisia na mapenzi yetu.
Come, empower our will. Empower us, Lord.
Tutie nguvu, tuchochee Bwana,
Strengthen us to stand and stand for truth.
tusimamie, tufanye tusimame imara kwa ajili ya ukweli.
Each of us needs your washing, Lord,
Kila mmoja wetu anahitaji utakaso wako na usafishaji wako.
your cleansing. In Psalm 18, verse 19, it says, the Lord rescued me because he delights in me.
Kwa Zaburi 18 anasema kwamba Bwana aliniokoa kwa sababu ananipenda, anakaa ndani yangu.
He delights in you, ladies and gentlemen.
Anakupenda, anakaa ndani yako, anapendezwa na wewe, anapendezwa na wewe, hajakatishwa tamaa na wewe,
He delights in you. He is not disappointed with you. He already knows your broken places.
anakujua na anajua sehemu ulizovunjika vunjika,
He already knows your scared places,
anajua una hofu kwa ajili ya maeneo fulani, maeneo ya hofu yako anajua,
your fearful places. He knows them. So release them to him.
kwa tunayaachilia kwake,
He wants you to. He wants it.
anaitaka.
Father, for those of us
Baba, kwa ajili ya wale ambao,
that have been fathers, we are fathers.
kwa wale ambao sisi tumekuwa mababa na sisi ni mababa.
So you fathers in this room, some of you
Kama ni baba katika nyumba hii, baadhi yetu
need to repent
tunahitaji kutubu
of the poor fathering you have done.
katika ubaba mbaya ulioufanya.
Maybe you have not been there for your children.
Labda haujapatikana kwa sababu ya kuwalea watoto wako,
Maybe you're too tired to want to engage with them.
labda umeona umechoka, hutaki kukabiliana na watoto wako,
Maybe you haven't been kind.
labda hujawa mtu mwenye huruma kwa ajili yao,
Maybe also you have not been kind to their mother.
labda pia hujawa na neema na machoni pa mama yao,
And the child sees that
na mtoto ameyaona hayo, na mtoto ana hofu na ana wasiwasi, yeye pia ana hofu na wasiwasi.
and he's fearful. She is fearful. The daughter looks and says, men are not trustworthy.
Binti anakuangalia anasema wanaume hawaaminiki,
And it goes into her
na inaingia ndani ya mtoto wa kike
and it changes her.
na inambadilisha moyo wake.
So men, if this is you,
Wanaume, kama huyu ni wewe, tubu.
just repent. Just say, Lord, I did it.
Naomba utubu, mwambie tu Bwana, nilifanya,
Help me not to do it anymore.
nisaidie nisifanye haya tena,
Help me to change direction today.
nisaidie nibadilishe mtazamo wangu tena leo, nimpende mke wangu vizuri, niwajali wanangu.
To love my wife well. To care for my children. Thank you, Lord.
Asante Bwana.
If that's you, please, men, do it.
Kama huyo ni wewe, naomba ulifanye hilo.
Lord, there's ways that we thought we knew more than you.
Bwana, kuna wakati mwingine tulidhani tunajua zaidi ya kuliko wewe,
We thought our way was better.
tulifikiria kwamba njia zetu ni nzuri.
So we repent of that, Lord. We confess it.
Tunatubu kwa ajili na tunakiri.
And then, men, ladies, Some of you are bitter towards your fathers.
Wanaume na wadada, Na wengine mna uchungu kwa sababu ya baba zenu.
You're angry with your father.
Una hasira juu ya baba yako.
He might deserve that,
Labda anaweza akawa anastahili kuwa na hasira hiyo,
but it's hurting you.
lakini kuwa na hasira juu ya baba yako inakuumiza wewe,
It's giving you a hard heart.
inakupa moyo mgumu.
And the Lord wants to heal that.
Lakini Mungu anataka akuponye hilo.
The Lord wants you to have a heart of flesh.
Mungu anataka uwe na moyo wa nyama.
If you are bitter towards your father,
Kama una uchungu kinyume cha baba yako, hebu kiri tu, ikiri tu, ungama hiyo uchungu.
just confess it. Just confess it. Lord, Lord, I'm angry with my dad.
Mwambie Mungu, nina hasira juu ya baba yangu,
I'm angry that he wasn't there for my games.
nina hasira, hakukuwepo, hakupatikana wakati wa michezo yangu.
I'm angry that he would never play with me.
Nina hasira juu ya baba yangu, maana hakuwahi cheza na mimi.
I'm angry that he liked my brother or my sister more.
Nina hasira maana alitubagua akampenda dada kuniliko mimi.
Get it out, guys.
Hiyo toe ndani ya moyo wako. Tunapozungumza ni maombi, toa ndani ya moyo wako, yatoe ndani yako.
See, we are freed by confession. Confession is not for the other person. Confession is for you.
Tunawekwa huru kwa kukiri kwetu. Kukiri sio kwa ajili ya mtu mwingine. Kukiri kuna kujenga wewe, kuna kutengeneza wewe.
I want to say one thing quickly, though.
Nataka kusema kitu kimoja kwa haraka.
Just because you recognize and confess your anger
Kwa sababu umetambua na kutambua na kukiri dhambi yako ya hasira,
doesn't mean that you necessarily automatically repair relationship.
kwa hiyo haimaanishi ya kwamba tayari hapo kwa namna moja au nyingine umeshatengeneza mahusiano.
It just means you and God are right.
Inamaanisha kwamba wewe na Mungu mmerekebisha.
Okay.
Ndio.
Now I'm going to just pray out a blessing, a father's blessing over you.
Sasa ninatamka niombe tu baraka ya ubaba juu yetu, maombi ya ubaba juu yetu.
Ladies and gentlemen,
Watumishi wa Bwana wame na wake,
you are beloved sons and daughters of the Father.
nyinyi ni wana mliopendwa na Baba.
You are courageous.
Nyinyi ni watu mlio na ujasiri.
You are kind.
Nyinyi ni watu wenye upendo
And you are filled with wisdom,
na mmejazwa na hekima
which the Holy Spirit has given you.
ambaye Roho Mtakatifu amewapa.
The Lord has called you
Mungu amewaiteni
to be a light in the darkness,
kuwa nuru ndani ya giza,
to be a voice of truth,
kuwa sauti ya kweli
and to walk by His Spirit.
na kutembea kwa Roho wake.
You are no longer a child.
Wewe sio mtoto tena.
Today, we recognize your maturity
Leo tunatambua ukomavu wako na tunakuachilia sasa
and we release you into God's purpose for your life.
katika kusudi la Mungu juu ya maisha yako.
In Jesus' name, we declare
Kwa jina la Yesu tunatangaza
you have the authority to walk upright
unayo mamlaka kutembea kwa usahihi
and to speak the truth
na kunena ukweli na kutangaza kweli.
and to declare the truth. You also have the authority
Wewe pia nao unayo mamlaka
as you repent and confess and walk free.
kama unavyotembea na kutubu na kutembea huru,
You have a unique authority
unayo mamlaka teule takatifu kuangalia wengine pia na kuwaambia ondoka ndani ya hayo maumivu,
to look at others and say, come out of that crap. Come out of that behavior.
waambie watoke ndani ya hizo tabia.
That is not who you are.
Huyo sio wewe ulivyo.
See, as you walk out, you can look back and say, you too.
Kama unavyotoka ndani ya ule uchanga, naomba na wewe pia ukawatoe wengine walio kwenye maumivu hayo.
So today, we put away the childish things.
Kwa hivyo leo tunaondoa utoto tuliokuwa nayo,
We put away the immature behavior.
tunaondoa tabia ya kutokuwa watu wakomavu,
And we move into our destiny
na tunatembea kuingia kwenye hatima zetu
and the blessing of the Father.
na baraka za ubaba.
Father, we thank you for showing us
Baba, tunakushukuru kwa kutuonyesha
the power of your blessing.
nguvu ya baraka zako.
Help us to become people
Tusaidie kufanyika watu
who receive and give blessing every day.
wanaopokea ili watoe baraka kila siku,
Not out of an obligation,
sio kwa sababu ni majukumu yetu, lakini kwa sababu tunapenda
but because we love and we care for your creation.
na tunajali kwa sababu ya uumbaji wako.
Each of us is a unique person.
Kila mmoja wetu Ni mtu teule.
There will never be another Tom.
Hakutakuwa na Tom mwingine.
There will never be another Apostle Daniel.
Hakutakuwa na mwingine Apostle Daniel.
There will never be another Michelle.
Hakutakuwa na Michelle mwingine.
We are unique.
Wewe ni mwateule.
God has a purpose for each of us,
Mungu analo kusudi kwa kila mmoja wetu,
and it is unique to each of us.
na ni ya kiteule kwa ajili ya kila mmoja wetu.
So I pray, Father, you would come
Ninaomba Baba utashuka juu yetu
and you would show us our destiny.
na utatuonyesha hatima yetu.
Let these words bring healing, courage, and direction.
Acha maneno haya yakaleta uponyaji, ujasiri na maelekezi.
We ask you to pour out your spirit of sonship and daughterhood.
Naomba ukaachilie roho wako wa uwana na uwana ubinti.
Each of you is a son or a daughter.
Kila mmoja wetu ni mwana au ni binti.
Each of you
Kila mmoja wetu
have authority as that.
anayo mamlaka kama hivyo.
I pray you would set in the spirit of adoption
Ninaomba utakaa katika roho ya kuasiliwa
and you would open our hearts to understand it.
na utafungua mioyo yetu Bwana kwa uelewa.
And now activate us, Lord,
Na Bwana sasa tutuwashe ndani mwetu ili tuinuke
to rise up in a new God-given authority.
katika mamlaka takatifu ya Mungu aliyotupa.
From today forward, we take authority over our decisions and our behavior.
Kuanzia leo kuendelea, tunachukua mamlaka juu ya maamuzi yetu Bwana.
We take authority.
Tunachukua mamlaka.
We're not going to blame others.
Hatutawalaumu wengine.
We say, no, I will stand.
Tunasema hapana, mimi nitasimama.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I pray you would expand our influence, Lord.
Naomba Bwana utatanua ushawishi wetu.
You would expand our tent stakes,
Utatanua maeneo yetu
that we would have a greater reach
ili tuweze kuwafikia watu wengine na mamlaka mapya.
and a greater authority. We ask these things in the precious name
Tunaomba kwa jina haya mambo kwa jina la Yesu.
of the Lord Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
We're going to take a break, or what did you want to do? Another break?
Endelea kidogo tu, kidogo. Just lift up your hands for 1 minute. We bless the speaker in the name of Jesus. And let that word sink in our hearts, sink in our minds, in our spirit, in the name of Jesus.
I go.
Yes, shakabakata.
He knows my name.
Ekaposherababozekayande.
He knows every thought. He sees each tear that falls. He leads me where I go.
You know my name.
He knows my name. He knows my every thought. He sees each tear that falls and leads me where I go. He leads me where I go.
Thank you. Let us clap to the Lord. Hallelujah. Amen. You can have your seat just for a few minutes. We really appreciate. Thank you so much for wonderful word.